Awali ya yote watu wa kahawa wahimize, hatutakuwa na utawilishaji wa mambo, bali mwanzoni kabisa tunapenda, meza kuu inapenda kuwashukuruni nyote tokea kwa lugha ya sasa michakato ya hadhara ilivyokuwa ikienda, ushiriki wetu ulikuwa kwa sehemu kubwa. Hayo yamefanikishwa ama tumefikia hatua hii ni kwa michango yenu ya hali kwa hali na mali na ushiriki wenu pia. Kwa hivyo kumalizika kwa shughuli hizi ni ishara pia tunaelekea kwenye hauli ya shekhe ambayo itakuwa mfungo 9. Kwa kama tuna miezi mitatu mbele, nayo pia patahitajika ushiriki wetu. Basi kama tulivyoweza kufanikisha haya ya hadhara hapa Zawiyani Muheza, na jana ama kuanzia Jumamosi na Jumapili tulikuwa Kibaha kule kufanikisha hadhara pia. Basi itakapofika muda huo wa mfungo 9 mwezi 7, basi na sisi nguvu ile ile ndio itumike, ama pia kuongeza nguvu zaidi ya vile tulivyokuwa tumefanikisha huko. Kwa hiyo meza kuu inapenda kuwashukuruni nyote, na pale penye upungufu tunaomba radhi, kwa maana ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alkamalu lillah, mja yake mapungufu. Lakini tunarudia mara kwa mara kuwa tunapofanya hadhara baadaye tunakuwa na tathmini, bali tutaivuta mpaka inshallah kwenye Alhamis tuwe na tathmini pia ya hadhara zilizofanyika Zawiyani Kibaha. Kwa hivyo wenye maoni yale tunaomba yaandikwe, hata kama hutasema basi ukituandikia hayo tunayoona mapungufu yale, basi yatafanyiwa kazi. Napenda kuirudia mara kwa mara, tusiache umeona kuna kitu fulani kimepungua ama unaona tuongeze nini, basi ukiandika ushauri tutafanyia kazi. Baada ya kuyasema hayo, mwalimu, leo hakuna kukwepa. Mwalimu, nafasi yako.